Kama tulivyosema leo kuna movie ndani ya Survivor Series. Mtoto Sharleen Nyambura ameshaingia ndani ya studio hapa, mrembo wetu. Sharleen, good morning.
Morning to you.
Uko salama? Habari ya utokako Sharleen?
Kupoa.
Ehe.
Ngemwanzia na ngoma ya reggae, naona ni Rasta Girl. Unapenda reggae?
Mbaya.
Ai.
Reggae, msanii gani wa reggae unamkubali sana?
Eh?
Unakubali nani wa reggae huyo?
Don Carlos.
Don Carlos.
Hey, we ni notorious. Don Carlos. Ai, we ni fan kweli.
Na ile cash crop ya watu wa reggae unaitumia pia?
Shada.
Eh?
Frank Dida atoa hiyo part.
Cash crop ya reggae ni nini kwani?
Sini shada.
Ay, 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 no, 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 no.
Ala! Fire bomb the Babylon. Blah, blah, bombo clat.
No, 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 no. Hiyo hatutaruhusu hapa. Tafadhali nyinyi mtashikana na Wajackoyah muende mfanye kampeni yenu huko kando kabisa, si hapa.
Yeah. Otherwise, karibu sana Sharleen.
Karibu sana Sharleen. Na Sharleen, tunataka kusikia tu story yako Sharleen. Na unakaa young sana Sharleen. How old are you?
Mimi niko 26.
26 years old. Wow, karibu sana ndani ya studio zetu za radio zaidi ya radio. Sharleen, wacha tusikie story yako mama.
Mimi naitwa Sharleen.
Ehe.
Nimetoka mtaa wa Koch.
Coach ni Korogocho hiyo.
Eh.
Ah.
But nimesoma mpaka class 8, nika drop, nikaingia mtaa ingine inaitwa Boma, dumping site iko Dandora.
Okay.
Nikafanya huko wera 1 2 3.
Wera gani hiyo?
Kuchokora tu maplastic, naenda nauza, narudi kwa hao, napewa toi wetu food. Mokoro wangu by the way au kunywa.
Mokoro ni mama.
Yeah.
Ah, okay.
Najua kuna wengine pia hawaipati.
Hata mi
Nitakuwa na pia wapiga tu sheng, niko hapa tata slate, haina shida.
hata mi ilikuwa imenitoka hiyo.
Mokoro ni mama.
Mkoro ni mama. Okay.
So uko kwa familia ya mama, baba na ndugu zako kama wangapi?
Mi ni mtoi wa pili kwetu, tuko wanne.
Ah, okay.
But mi sijui buda yangu ni nani.
Okay.
Mi najua mokoro wangu ndio buda na ndio baba. Jende amenilea. Nikaingia hapo shughuli, kulikuwa na boy moja alikuwa anapiga ngawira. Akanitajanga, huo boy alikuwa dingo.
Dingoni.
Mwizi.
Mwizi.
Okay.
Huo boy akanisuka, akanionyesha, Sharleen, rada ni gani? Mimi nakuonanga huku Boma. Ni nini kwani ulitumwa kuja huku Boma? Nikamwambia, ni situation tu za home. Akaniuliza, unaweza kubali ni kumari? Mimi nikamwambia eh. Ule boy akanimari. Kenye nilikuwa napata Boma, akaanza kupelekeanga mokoro wangu do. Yenye mimi ningefaa kupelekanga. Sasa nampelekea na mimi niko kwake. Boy akaingianga shughuli, boy akaenda kapachu, akadedi. Mimi nikabaki hivyo na nilikuwa na ball. Sasa nikashindwa vile ndadu. Sina ganji, ikabidi nirudi kwa mokoro. Kurudi kwa mokoro, mokoro na yeye akanibumburusha. Akaanza kunitukana. Mimi namuunderstand tu juu ako matei. Sasa vile mimi nilikuwa namuunderstand, mimi nikaambia auntie yangu, mimi niko na ball na sijaanza clinic. Unaweza nilipia do ya clinic? Akanilipia Tumaini. Nikazaa mtoi boy, sasa ni mbigi, ako 6 years.
Nice. Congratulations for that.
Tukaendelea hapo. Nikaingianga place yenye inaitwa nini? Arifu yangu akanichocha. Arifu yangu alinichocha, akanionyeshaje? Sharleen, badala ya kukula shida hapa, kama nikuonyesha nini? Mboka. Si akanionyesha mboka ni gani?
Mboka ni job. Ale amjui mboka ni kukuonyesha kazi yani.
Na Arif ni rafiki, eh?
Arif ni rafiki.
Okay.
Akanionyesha mboka, akaniambia leo jioni tafuta kwenye utapeleka mtoi daycare twende wera. Arif yangu alikuwa anafanya job Lidos. Tukaingianga Lidos. We, kuingia Lidos niliona maajabu.
Naijua Lidos.
Hebu ngoja kwanza Sharleen, wewe Lidos unaijuliaje mzee?
Eh?
Mimi mwanahabari. I have a lot of information.
Ni mwenyeji. Ni mwenyeji.
Ni mwenyeji, lazima ni mwenyeji.
Ai, useme ushainiona huko wewe Sharleen pia. Some stories must die. Ukaingia Lidos, kapelekwa Lidos siku ya kwanza.
Nikawa na maajabu, nikauliza arifu yangu. Yaani huku ndio umenileta? Akanionyesha si ndio, si huku ndio nimekuleta. Huku ndio nitoa do yangu, hata ukionanga ile do yangu yenye nakupeanga. Hata nikikupea hiyo 200, sifurahiangi nikikupea. Akuja uchape wera, unaweza angukia. Si mimi arifu yangu akanipeanga costume na akaniletea lock.
Kwa faida tu ya msikilizaji, labda umwambie Lidos ni sehemu gani na ni kitu gani kinaendelea pale Lidos tu kwa kifupi tu.
Kwa faida ya msikilizaji, lakini Sugar Boy anajua.
Haya, Lidos ni place yenye mademu wana dance, kustrip.
Kustrip.
Ni strip club. It's a strip club.
Iko bado?
Nini? Arifu yangu akaniletea lock. Kwanza alinitoanga lock na mzinga ya Hunters. Mimi nilichangamka na nilikuwa siku yangu ya kwanza. Kupanda tu hivi kwa stage. Nikatoa uoga, nikasema, ai, kama arifu yangu anafanya, si pia mimi naweza fanya. Si mimi nikafanya, nikaingia kwa stage. Client mmoja akanitaja. Akaniambia, kam, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Shanaiza. Akaniambia, kuna jina poa. Tunaweza meet nawe, tunaweza enda nawe. Nikamwambia eh. Arifu yangu akaniambia, je, ukienda na huo msee, cheki, we mwambie akupige do ngapi? Miti 5. Kuambia ule client miti 5, client aliniambia nitakupatia zaidi ya hiyo miti 5, nitakupea 10.
Wow.
Miti ni 5,000 hiyo.
Simi
Lakini akaongeza 10,000.
Kasema ataongeza ata double.
Ulikuwa umeonekana ulikuwa umedance kabisa.
Sasa nikasema nimeingia hii wera na uradi walai.
Bana.
Nika nice. Simi nikaenda home, nikalipa ule mkoro ngware sasa, nikalipa ule mkoro zake. Kulipa ule mkoro juu yenyewe mimi nilikuwa nalalanga place yenyewe hadi ungetamani mvua ilikuwa inanyesha na niko na mtoi. Sina mattress, tunalalia cotton. Nikasema acha nikomboe nyumba hata ya punch nijipange. Nikabuy mattress, stove, tuviti tuwili hapo twa plastic na kameza ka plastic. Na nikajenga ule mokoro, nikaambia ule mokoro, wewe ndio utakuwa ukinikalilianga na huyu mtoi mpaka nikuwe nikienda job. Si mokoro akaniambia iko sawa. Mi siku ya pili, siku ya kwanza ilikuwa uradi, siku ya pili ilikuwa ngulu. Mi kuingia hivi, na utajua na client mmoja. Ananiambia, kam, nataka tuende kwangu. Nikamuuliza kwako wapi? Akaniambia Ngong. Kuniambia tuende Ngong?
Haikuwa Voki huyo lakini. Ake Voki ndo anakaa Ngong.
Producer Voki anaishi Ngong pia.
Producer Voki anakaa Ngong.
Haikuwa yeye, usimharibie jina.
Mi kamuuliza Ngong. Nikasema Ngong na ndio kwenye kwanza ukipita hiyo barabara ndio kuna kuanga na Lang'ata.
Unapita cemetery. Makaburi ya Lang'ata.
Uski nikamuuliza, kwani unadai kwenda kunitupa Lang'o ama? Jiko arifu yangu ashaenda akatupa Lang'o.
Wow.
We?
Akiwa hai bado.
Akaniambiaje? Ai, mi ni msee mpoa. Mi hadi hapa nimeenda na mademu wengi sana. Nikamwambia umeenda na mademu wengi? Ule arifu yangu mwenye alileta hakukua. Kumbe arifu yangu ashaifanyiwa majambos na huyu msee, lakini hakukua.
We.
Nilienda na ule msee. Kufika kwa nyumba, aliniambia aje? Mi sijakuitia kazi ingine, nimekuitia kazi na ukikosa kufanya ndakumada.
Wow.
Nikamwambia we, unadai ni mada? Aya, ni job gani? Akaingia kwanza washroom, akatoka, akakuja. Akaniambia nifuate bedroom yangu. Kuingia bedroom yake ameweka fridge. Iko na vichwa 6 za madem.
Ai. We.
Na plus hadi ako na ma makeup. Akaniambia nataka uhesabu hizi vichwa Nuzipodoe.
We.
Nikastuka kwanza, nikasema gai Mungu, huku ni wapi nimekuja? Leo yenyewe siku yangu ya kudedi imefika.
We.
Mi niliona hivyo, nikajipa tu moyo. Haya, nikamwambiaje mimi ndafanya, na saizi ameniwekelea bunduki kwa kichwa. Napodoa ya kwanza ananifuata, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Nikamaliza, akaniambiaje, nataka tena unifanyie kazi ingine. Nikamuuliza kazi gani? Huyo mzee kumbe alikuwa na vidonda. Akaniambia nataka unyonye. Nikamwambia mimi siwezi. Mimi hapa labda uniue. Akaniambia he, na uko na roho ngumu, kama unataka nikuue. Nikamwambia iko tu sawa. Si ule mzee, nikamwambia mimi nasikia kuingia washroom. Si yeye nimemwacha hapo bedroom. Sasa bedroom yake kuko na choo iko hapa. Kwa meza alikuwa amewekelea kidhati. Nupita na ile kidhati plus kifungu nafungua natoka nje naita wochi. Kuita wochi, huwa mtu ananifuata, anaanza kuwhisk, anaanza kupiga nduru. Huwa mtu ananifuata mpaka nje, ananiambia wochi, huyu ni bibi yangu. Nikamuuliza mimi ni bibi yako wapi? Na mimi umenitoa kwa klabu. Akaniambia ni sawa basi. Kwa ile kidhati mimi nujenga wochi miti 5. Naambia wochi nitie Uber.
Kidhati ni 30,000.
30,000.
Okay.
Mm.
Ananitianga Uber. Sasa mimi vile nienda na Uber. Niwaonyesha mtu wa Uber nipeleke stage hadi kama ni do ngapi mimi ndakujenga. Sio unipeleka. Mimi kufika pale stage, mimi naanza kuwa explainia vile nimefanyiwa. Wakaniuliza amekudhulumu mahali, nikamwambia hajanidhulumu. Lakini pale ni Mungu amenitoa. Wakaniambia ati na hizo fununu tumeletewa sana huku.
We.
Na si wewe wa kwanza, tumeletewa hizo story na mademu wengi. Wakaniuliza unajua hiyo nyumba? Nikasema mimi siwezi rudi huko. Juu ule msee nikirudi huko atasema mimi ndio dingo. Na mimi siwezi rudi. Aya, akanidungia tenje, akaniambia usiende kunistaki, nitakuongezea hadi kimbao ikuje kichwani. Nikamwambia mimi sidai hiyo do yako. Wacha ikae. Mimi nifika stage, mimi naonyesha mimi juu mimi yenyewe nimepachu. Wacha nirudisheni home mpaka OTC. Niweka gari ya masanse mafuta, wananifikisha mpaka OTC. Noenda kurelax nikiimagine nimepodoa marehemu na sijaifanya hadi sijaingia mochari.
Mm.
We, nustuka. Ule arifu yangu anakaa mingi kunichekia asubuhi. Ananiuliza kwani nini umedoza? Namwambia mimi yenyewe kenye nimejionea siwezi ongea, ni mimi tu najua. Akaniuliza nijua nini? Nikamwambia mimi nilienda na client mwingine. Wallahi vile amenifanyia, ameenda akanitolea marehemu nizipodoe. Akaniambia mimi aliendanga akanitupa kwa makaburi. Nikamwambia kwani huo mtu anaitishango sacrifice ama azini wa madevo? Huo mtoto wangu hapo na hapo hadi vile nilikuwa naenda Wera sijaimuona.
O, baada ya hapo ulirudi tu bado shughuli zako sasa hapo Leaders.
Saa nilikaa wiki 2.
Mm.
Hiyo kitu nitoke.
Ndio ukarudi. Ikutoke kwanza.
Ndio saa nikarudi Wera.
Mm.
Mimi hadi msee alikuwa anakuja ananiambia, rada, tuende hivi kwangu. Namwambia tuende nikapodoe vichwa 6. Mtu anastuka nikimtajia vichwa 6, ananiuliza vichwa 6 ni nini?
Mm.
Mimi namwambia hivyo tu.
So uliwapaka makeup kabisa?
Makeup. Hadi ako na kila kitu hapo anakuambia makeup na ananiscrollia simu.
Vile anataka iwe.
Ananiambia warembo wangu natakanga wakuwe smart.
We.
Nikamuuliza kwani wewe ni Illuminati ama? Ananiambia nini? Funga mdomo hiyo yako. Wewe ukiona umekelea ukisaiti si utaogopa.
Obvious.
Na saiti na vile ni ngori.
Kwani alikuwa anafanyia nini hizi vichwa sita?
Sijui alikuwa anafanyia nini?
Haukuwahi uliza ukapata information?
Mimi sijaiuliza.
Na labda kuna mrembo mwingine ambaye ashaienda na yeye kwake akaambiwa apodoe kando na yeye, ama hujaisikia hiyo story?
But then nimesikia sikia mademo akisema pia wao wameshaienda, as in wakifungua fridge hivi Unapata vichwa za msee.
Mhm. Mm.
Mwingine anapata maiti.
Mhm.
Bedhe si madem tunapitianga. Kwanza mostly madem wa rodi wao hupitia.
Mm.
Juu unaweza enda hadi na msee, anakwambia mwende hivi, lakini huo mtu ni mnyama.
Mm.
Hadi kwa mwingine anaweza kwambia ulale na umbwa.
Mm.
Na unastuka. Astuki na amekusimamia.
So katika hizo shughuli ukienda ukirudi wera wera wera, ushaipatana labda na kisanga chengine ama client mwingine pia weird kama huyu wa almost kama huyu wa kupodoa vichwa marehemu?
Nishaipatana na client. Sasa mimi vile niliona kwa klabu hakuna do.
Mhm.
Mimi ni utoka naingia nini? Ni utoka naingia rodi.
Mhm.
Kuingia rodi ni uona gari moto. Naonyesha rifu yangu, gari ni moto. Ananiambia huyu msee anakaa kona do. Nikamwambia huyu msee anakaa kona do walai. Sasa vile nilimwambia huyu msee anakaa kona do, huyu msee kwenda naye. Huyu msee alinipeleka ngani azini msituni.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Mi azini ile kukata shughuli yake, alianza kunipigia hapo.
Mhm.
Na akaniumiza. Sasa vile aliniumizanga mimi nilijikutanga wapi? Kiambu. Nilisaidianga na mama. Lakini mimi vile nilijisikia nilijisikianga
Hapo amekutoa wapi mpaka Kiambu?
Alinitoanga Mtito Andei.
Mtito Andei Coast.
Wewe huko Mtito Andei.
Hiyo Mtito Andei yenyewe hiyo.
Mi akaniuliza huo mokoro azina alikuwa anajua, alikuwa anarudi na huku Kiambu.
Mm. Mm.
Sasa akaniambiaje? Mi kwa hospitali yenye najua, mimi nilimwambia nipeleke hospitali yenye mimi watu wetu watanijua.
Mm.
Watajua yenye niko. Juu watu wetu walinitafuta hadi mochari kila mahali.
Mm.
Azini vile nilijisikia ndio nikawapigia simu, nikawaambia niko Kiambu. Lakini sikudai mokoro wangu ashikanishe hii story juu mokoro wangu azini tangu utotoni mwangu mokoro wangu ameishi kukunywa.
Mm.
Na mimi nampendanga tu hivyo hadi kama anakunywa.
Mhm.
Jiko msee mwenye hadi anaweza ona mokoro wake ni mchawi ama anakunywa, anamdharau.
Mm.
But mimi siwezi dharau mokoro wangu. Juu yeye ndiye amenilea.
Mm.
Na sina mwingine, yeye tu ndio natambua.
Okay. So at what point uliona hii kazi ya rodi au bado unaifanya?
Mimi sasa sifanyi.
Okay. At what point uliona manzi kazi ya rodi wache ikae?
Nikaona hapana. Nikaanza kuitiwa mamboka. Naitiwa place mbali mbali. Naitiwa kama Nyeri.
Mhm.
Nyeri bado iko club ya stripping.
Mhm.
Nikaenda Nyeri, Mombasa. Nikatoka Mombasa hadi Kisumu nimeenda. Huko saa kwenye place yenye nilistick nako ni Macha.
Mm.
Macha ndo nilistick nako. Juu niliona Macha na Nairobi ni karibu kuliko Nyeri.
Mm.
Sasa huko ndo nilikuwa naenda kuhustle, lakini Macha nilikuwa naendanga Friday na Saturday na Sunday, narudi Monday. Nakaa home siku 4 and then Friday ikifika niingeingia mboka. Saa mimi na arifu yangu tukakanga chini nikamuuliza, wewe ushaiona hii pesa yenye unafanyanga kazi ishai kusaidia? Arifu yangu akaniambia, ai, haijanisaidia. Mimi nikamwambia hii pesa nikaa inakuongea Illuminati, nikaa mwizi vile huenda kuiba.
Mm.
Ajisaidiangi.
Iko na laana.
Nikamwambia, we zile do zote zenye ushaisanya, we zishai kusaidia ama ushainunua nini? Arifu yangu ananionyesha, do yenye nishaifanyia ni kukunywa tu na kushikisha. Amwambia, si unaona hii kazi haina maana. Na tukijaribu kureform, unasotanga, unakumbukaje? Nikienda pale hata kudance sitakosa lap dance.
Mm.
Mtu akuja nitipadi kama ni dhau ama dhau mbili ama dhau tatu.
Mm.
Yaani tu ule msetu mwenye membamba.
Mm.
Ama kubuy drinks urudishe. Hiyo mostly ndio mademo hukulia. Lakini shughuli na rodi. Rodi niliona ni mbaya. Hata area klabu. Juu klabu pale ukitoka na msee, manager amekuona. Na manager atajua mtu. Lakini hizi zingine si fine.
Wow.
Okay, so saizi unajishughulisha na nini, my dear?
Mimi nauzanga maulipo.
Eh. Huh?
Slippers.
Oh. Okay. Wapi nini bado?
Eh?
Una coach bado?
Coach.
Eh, zinazungushanga laki.
Aha. Unazungusha kabisa?
Hivyo coach. Eh.
Okay. Okay.
Sasa hiyo ni uzungusha zungusha.
Kuna watoi?
Eh, niko na watu wawili.
Okay. Na uko na kamtu?
Tamani mutu.
Ai, kwa nini tena Sharleen?
As in tu hivyo sipendi.
Hapana, huwezi kuwa upendi. Sema tu kweli, nani walikuwa heartbreak? Au nijue hiyo story, yani mpaka kuona men are truly dogs.
Eh, unaweza gwaya. As in naweza ona nimekaa na wewe hivi nione ni kama ni yule mwenye alinifanyia ile kisanga.
Ah,
Sasa nastuka tu.
okay.
But mimi ndo najilishia watoi wangu, nasomesha watoi wangu, najilipia rent na plus mokoro wangu.
Okay. Kuna mtu anakusikiliza pale nje, Sharleen, na labda angependa kusaidia kwa njia moja au nyingine. Unaweza kutupatia namba au vile tunaweza kukureach labda?
Namba yangu ni 0759 25 11 52.
0759 11 07 59 11 52.
11 52. 52. 59 11 52.
Hiyo.
0759 25 11 52.
Okay, I think hiyo imeeleweka. So ni 07
07 59 11
59 11.
Jasema 25.
Unaona sasa ni namba yako Sharleen, mi sijui, wewe ndio unafaa kutuambia.
Naona watu washaanza kupiga,
07.
Oh, washaipata eh?
shaipata. 0759 25 11 52.
52.
Tuko mbele pamoja Sharleen, yani.
Sharleen, asante sana.
What a story.
Zungumza na wasichana ambao wanakusikiliza asubuhi ya leo.
Mi naweza ambia madem, as in hizo wera zenye tunafanya, tukireform tunaweza pata job. Si lazima tuji nini ati as in twende hadi as in uende na msee ndio upate do. Hadi ukijifanyia wera ama ukienda kufulia msee nguo akikulipa hadi ile soina ama paria, hiyo iko sawa. But mademu wanaonangaje kazi mzito siwezi, nikieka nails na nikae chini, si mimi nangojea gedhaa ifike niingie ingie. Mademu wengi waezi, wenye wanaweza ni wachache sana.
Kuna mahali ulikuwa unafika hivi unasema, hey, na leo nimedoze na wanaume wengi sana leo.
Eh, kulikuwa kunafika mahali hadi unajiuliza, he, kwani umelaaniwa?
Highest namba ambayo unaweza kumbuka ile siku ukashtuka ilikuwa kama wangapi?
Ilikuwa tu mmoja.
Huyo mmoja alikuwa amekula kitu nini?
Eh, ni kama alikuwa amekula ma red devil.
Alienda home? Alikuwa ameenda, alienda masaa ngapi?
We, usionge.
Huyo ni my role model.
Acha tumpishe Sam Amani hivi sasa tuletee habari za sasa. Sharleen Nyambura, thank you so much for coming through and all the best katika kazi ambazo unafanya Sharleen, au sio? We celebrate you my dear and thank you so much kwa kuja.
Mm.